Mbele kule.
Mwijaku tunakuteka na mke wako.
Angalia chini ninavyotembea.
Na kuangalia ndio chini.
Maana sisi wewe unakuwa na haraka.
Angalia chini, naongea kama MC wa shughuli hii.
Unaona sasa.
Njoo.
Huyo Stani.
Na sasa ndio utahesabu.
Njoo. Njoo, njoo.
Stani nini lakini?
Njoo, naongea kama MC wa shughuli. Relax.
Nimenunua kiwanja mbele pale.
Relax. Ninapewa kiwanja Mikocheni.
Kiwanja. We.
Kiwanja Mikocheni.
Umeona sasa nikwambia mimi nitadondoka.
Au ndio nimekushika.
Tulia, tulia. Tulia, tulia, angalia usidondoke.
Watu wanahisi kama movie hili.
Tulia, njoo hapa.
Hapo.
Watu wanahisi kama movie hili.
Hii ni kama movie, nipo na
Ngoja.
Bwana, mbona mtu kumwaga maji sio basi?
Mweke. Mwaga maji.
Wewe tulia.
Sio maji.
Mwage maji.
Nini?
Siwezi kumwaga maji.
Mweke kama pembeni.
Subiri, subiri, subiri.
Ukiwa tayari niambie.
Subiri, subiri, subiri kwanza.
Ukiwa tayari na tulia.
Nasikia maji.
Ndiyo maji.
Tulia.
Hapo ni sehemu watu wa shughuli zao.
Ah.
Mimi nimekuleta leo kukwambia asante kwa maisha ulionipa, asante kwa kunitunza, asante kwa
Mhm.
Safi, safi.
kutake care my family, asante kwa kuniongoza, asante kwa kunifanikishia ndoto zangu. Ngoja tulia. Asante kwa kunifanikishia ndoto zangu. Nilikuwa na ndoto nyingi lakini leo zimekamilika. Kwa hiyo nimekuja hapa kukupa kidogo cha kusema asante, shukrani.
Mhm.
Kwa hiyo kitu gani ninachokupa, Stani atahesabu 1 mpaka 3, then utaona hii ni asante.
Naam, safi.
Hiki ninachokupa utakachokiona, japo inawezekana ni kidogo, lakini kwangu ni asante kwa namna unavyoniongoza mpaka mambo yangu yanakaa mazuri, madili napata, nimefanikisha mwaka jana, nikapata nyumba ya ndoto yangu, yote ni kwa sababu yako.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii nasema asante Stani, naomba uingie sehemu yako sasa.
Ngoja kwanza Mwijaku kabla hajafungua, kabla hajafungua.
Nisubiri. Ngoja nisubiri.
Hii ni asante pia hata sisi ambao tunafika nyumbani unatukarimu. Tunakunywa juisi. Sasa naomba tunaelekea kwenye tukio zima. Naomba utamfungua baada ya kufika nikihesabu mpaka 3, utafungua kwa sababu ya elimu yake, tutatumia Kiingereza.
Bwana nyie. Ah. Kuna watu wengi.
Hamna watu, hamna watu kabisa. Niko
Tulia, haya.
Bwana, nasikia kama watu wanaongea
mimi na Stani.
Adnan.
ongea.
Tulia.
Nisoge, nipo hapa, napiga.
Kuna mtu anaongea.
Twende. Tuko tayari?
Tupo tayari? Ngoja.
Moja.
1, 2, 3.
Mbili, Tatu.
This is for you.
Geuka.
This is for you.
Enjoy mama. Kula life.
CX5 milioni 50 nimeweka kwa sababu yako my sweetheart.
Kula life.
This is for you.
Njoo, njoo hapa, njoo, njoo.
Hii ni kwa sababu yako.
Ingia, funguo hii hapa. Funguo hii. Haya, kula maisha.
This is for you. Nimechukua kwa ajili yako.
Kula maisha.
Kwa kusema asante kwa kidogo unachonionyesha. Hii ni asante kwako mke wangu. Nothing more. Sina kikubwa zaidi ya hichi.
Kula maisha, kula maisha mama, kula maisha.
Nasema asante kwa namna unavyoniongoza.
Hichi ndio kidogo tulichopata.
Kwa hiyo ni kidogo chako. Hii ni ya kwako.
Jua linakuja.
Ingia kwenye gari ya kwako mke wangu, ya kwako. Nimeipoteza milioni ya 5 X5 ya mwaka 2016.
Gari milioni 50, milioni 50 hiyo
Milioni 50 ya milioni 50 hiyo nimepoteza, ni kwa sababu yako sweetheart.
Safi sana.
Na mke wangu, hii ni ya kwako.
Safi sana shughuli hii. Umekuwa mfano wa kuigwa.
Hii ni ya kwako.
Ya kwako mama.
Hii ni ya kwako.
Milioni 50.
Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako kwa kusema asante. Mambo mazuri kama haya ndugu zangu. Wafanyeni wake zenu.
Wanaume mnajifunza.
Umeipokea zawadi yako mke wangu?
Atuambie sasa, zungumze.
Najua wakati wenu.
Zungumza mama, hiyo ya kwako zungumza.
Bwana
Na
Subiri kwanza.
Shemu.
tutawaonyesha na kadi. Zungumza.
Subiri kwanza. Oh.
Hongera sana bwana.
That's for you.
Hapana.
Kidogo chako kikubwa cha wenzangu.
Hongera sana Shemu.
Asante.
Mke wangu, jihudumieni familia zenu.
Ulitegemea zawadi hii ambayo umepewa leo hii na mmeo?
Mungu wangu nyie, mimi siamini. Siamini.
CX5 you my love. CX5.
Umeme.
Jamani, zungumza chochote kwa ajili ya mumeo na Watanzania ambao wameshuhudia hili.
Mungu wangu.
CX5 ya kwako.
Siamini Mungu wangu, siamini.
Mwijaku kupanda kwenye gari huko. Panda upande huo.
Au njoo simame nje huko kama uikague vizuri. Hii ni press to button. Muona button zake za kupress. Sio kama za shilingi za mwaka 2013, hii 2016 new brand. Shuka nje uikague. Ngoja nje nikufuate uikague.
Watu wanaweza wakahisi labda nyie na mmeo, mimi naomba swali lenu kwa shemeji, hampitii changamoto zozote, yani nyie mnaishi maisha ya furaha tu. Unaelewa? Yaani mtu anaweza akasema yani nyie
Mbona Mwijaku kwanza umeangalia pembeni?
Vizuri. Ajibu.
Ajibu yeye.
Mwijaku kwanza kamika angalia pembeni Mwijaku.
hamjai kugombana, hamjai kupigana, hamjai hebu tuambie shemeji, wewe hebu tupe siri leo bwana.
Mwijaku inaonekana mke wako ana wivu sana eh?
Ngoja kwanza, hebu tupe siri shemeji.
Atueleze magumu anayopitia.
Hebu tupe siri leo bwana. Watu wanataka kujua, watu wanahisi nyie hamna shida kabisa.
Eh. Eti tunaona mna amani kila siku.
Tunagombana kama couple zote wanafanya. Tunagombana.
Okay. Wewe mara ya mwisho kugombana na Mwijaku ilikuwa lini na sababu ilikuwa nini?
Sisi sasa ugomvi wetu. Mara mwisho ilikuwa lini tumegombana? Tumenuniana juzi.
Juzi nilikununia.
Mwijaku.
Wote tumenuniana.
Muda gani?
Kisa nini?
Masaa tu.
Nimekaa sana washroom eti.
Ah, huwezi kukaa washroom muda wote ndio. Mimi nipo. Nipo mezani. Wewe unaendaje washroom masaa yote?
Masaa mangapi alikaa?
Labda mtu tumbo linauma.
Alitumia
Haijalishi, mimi nimefika ile ulikosea swila tu, sikupita pale. Mimi nimetoka safari zangu, nimerudi pale nipo mezani. Mimi sitaandalia chakula na dada. Alipaswa aje anaendelea chakula kwa sababu chakula mimi ni cha diet, samaki nini. Sasa nimefika pale nimekaa dakika 20. Mtu akamwambia anakuja Simba, anakwambia niko washroom. Nikamwambia kula mwenyewe kwa chakula. Kaondoka zangu.
Kwa dakika 20 ukashindwa kuvumilia.
Uwezi.
Sasa shemeji, nini ambacho uligombana na Mwijaku na utaki kabisa kijirudie? Na waga labda ikitokea situation kinataka kujirudia huko naomba sana kisijirudie labda.
Sikumbuki. Eti kuna kitu ambacho labda mpaka nifikirie sana. Sikumbuki. Kitu ambacho nimegombana naye ambacho
Na utaki, yani utaki ugomvi uende huko.
Kijirudie.
kijirudie tena. Hapana.
Wewe una wivu wa kimapenzi na mume?
Ndio.
Wivu wako wa kimapenzi uko sehemu gani? Yaani akifanya nini unaumia na lazima utamuuliza mtagombana.
Nikute anachat labda na dada na entertain labda
Ulishakutana nao?
ku like picha za dada.
Waga na like labda.
Yani unakuta yani yuko tu azua kwenye page za dada labda hivi ambao sio elewe.
Wewe unawafuata DM wale wadada ambao labda wana like.
Hapana, siwezi kuwafuata. Nadili naye namwambia sitaki kuweka mazoea. Unajua kuna watu wengine anatengeneza mazoea na mtu, mume wa mtu anatengeneza mazoea kama vile mshikaji, yani ambaye yuko single, yani muda wote anapojisikia tu niko hapa, sijui naomba uje kunifuata au sijui niko hapa naweza kukuona. Mazoea yao mimi sitakagi.
Je, Mwijaku nini yani wewe ukikuta kwa mke wako jue it's over.
Mimi wakizidisha muda wa kazini. Yaani muda wa kazini sitakagi kazi. Na ndio jana hiyo nimekusema. Kwa sababu mimi huwa akisema nimetoka kazini huwa nahakikisha ametoka kweli, kwa sababu kuna mtu namuuliza. Kwa hiyo akiniambia saa 11 kazi imeisha, hata kama kuna extra, hata mkurugenzi wake nimwambia hata kama kuna extra kazi haifanye kesho.
Kwa hiyo unamfuatilia mkeo.
Mwijaku, naomba nikuongeze kitu hapo. Naomba nikuongeze kitu moja. Mwijaku, kuna maadui wengi. Inamaanisha katika maisha ya utafutaji watoto wa kiume. Kuna muda wote usha realize labda watu wanataka kukupora.
Naona ndio that DM just naziona. Hata nikipita watu maarufu ambao sio maarufu, nilimtajaga mtu alikuwa anataka kumjengea nyumba.
Mastaa.
Kaenda kujenga nyumba ya bati kama kanisa kule, sasa angeweza huyu mtoto anataka gorofa. Kwa hiyo wapo watu ambao wanajaribu kupitia yeye, lakini sasa huyu hawapi nafasi. Watu hawajui nimetoka naye wapi huyu. Watu wamemkuta tayari tu yupo hivi mtoto mkali, lakini hawajui tumevaa nguo za mitumba. Kwa hiyo kumtoa kwangu kirahisi rahisi, wasubiri labda nife.
Shem, la mwisho hapa, siku ambayo ukikuta message imetumwa na mdada ambaye hamjui Mwijaku, utamfanya nini mdada?
Ambaye sielewi.
Amemtumia message, yani labda anamwambia, unajua Mwijaku ni star, mtu maarufu anajulikana, kuna wadada wanampenda.
Ndio.
Siku ambayo pia umekutana na message ambayo pia katumiwa na mdada ambaye haumjui, namba ngeni, utamfanya nini mdada?
Inategemea sana message ikoje.
Ya kimapenzi.
Kwamba ni wapenzi. Yeye ndo anamtumia message.
Amemtumia message ya kimapenzi, anamtaka.
Sasa hiyo siwezi kumfanya chochote kwa sababu yeye si ndo anamtaka. Huyu ndo akireact sasa, reaction ya huyu ndio ingeweza kuleta majibu ya swali lako vizuri sasa.
Okay.
Kwamba ndo angekuwa labda ni wapenzi nakuta ndo anachat hapo. Ndio dada angejua ningemfanyaje sasa.
Okay. Na unaweza kufanya kitu kibaya.
Jamani, mwacheni msimchoshe mtoto wa kike.